Jamani, mimi na saluni yangu nimefunga. Nimefunga ziko mbili. Kwani napata mabinti, sipati mabinti waaminifu wa kufanya kazi. Napata wanafiki wanafiki, na mimi wanafiki sitaki. Wanafiki. Mimi ninachojua saluni, binti dawa zako anaziacha pale. Hakuibii, anakuwa na za kwake kwenye kamfuko. Akija mteja anampaka anamseti. Umeme umeweka umeme, uchiisha nawekwa kwake. Wewe ukija kukagua dawa zako ziko pale, umeme uko vizuri kama ulivyoacha. Anakuambia wateja hawajaja, sasa mimi nifanyeje? Hey, ana vidawa vyake kwenye mfuko, anaviweka fremu ya jirani, anafanya maendeleo. Sasa hao mabinti niliokuwa nao, mimi nikagundua ni wanafiki kabisa. Hata kopo likibaki cha kadawa, mama dawa, ongeza dawa zimekwisha. Yeah. Binti anayejua kazi ya saluni, dawa ikiisha analeta kopo lake na kuja kukwambia ndo la kwako. Sasa mimi nimehangaika sana nikaona unajua ni sana mtoto mdogo asiposumbua uchangani akiwa mchanga atakuja kusumbua akiwa mzee. Sasa mimi nataka mtu aje moja kwa moja na usumbufu wa sifa za wale wa saluni, nimuelewe, nimpe kazi ili tusumbuane, ili na mimi nikiwa kazini au nikiwa kwenye biashara nipate changamoto kwamba niwahi kupiga hesabu na yule binti asiniibie. Sasa ananifanya na relax, mwisho nitakuwa ndondonje. Unajua shida ndo changamoto ya ubongo. Nitafutieni binti wa saluni jamani, kama mchimuona.